Sasa tuna kazi nyingine nzito ya kuboresha barabara za zinazoingia mjini. Kama mnavyojua sasa, nilivyosema magari yameongezeka. Sasa barabara ya kutoka hapa Mwanza mjini kwenda Usagara sasa hivi imezidiwa. Lakini nishukuru serikali imeshaliona hilo na imeshatangaza tenda tayari, yani zabuni ya ujenzi wa barabara hii kwa njia nne kutoka Mwanza kwenda Usagara. Lakini na kwenye design na sisi tulishiriki kidogo kwamba kuna provision tuliweka ya mwendokasi kwa baadaye katikati, yani kulikuwa na njia nne lakini katikati kulikuwa na mwendokasi baadaye. Maana yake ni kwamba Mwanza inaenda kuwa ya kimataifa. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini tuna miradi mingine serikali inaendelea kufinance nje ya daraja lile la Kigongo Busisi. Tuna miradi ambayo inafadhiliwa na serikali moja kwa moja, mfuko wa serikali kuu. Kuna daraja la Simiyu ambalo liko Magu, liko kilomita 65 kutoka hapa Mwanza mjini, na kilomita 3 kutoka pale senta ya Magu. Lile daraja linajengwa na mkandarasi anaitwa CCC ambaye ndio bahati nzuri aliyejenga daraja lile la Kigongo Busisi kwa gharama ya shilingi bilioni 48, na sasa hivi yuko asilimia kama 60, na mkataba wake tunatarajia kufika mwezi wa 11 daraja litakuwa limekamilika, kwa sababu sasa hivi yuko kwenye stage za nguzo alishatengeneza tayari, zishasimama. Sasa hivi ana fabricate zile beams, nguzo mlalo tunaita, ambazo nazo mpaka mwisho wa mpaka tuseme tarehe 20 mwezi ujao atakuwa amekamilisha nguzo mlalo zote, yani beams, then na kuzihamisha na kuweka pale juu ya daraja. Na process ni the same na ile ya daraja la Kigongo Busisi tulivyokuwa tunajenga, na zile slabs kwa ajili ya formworks ashaanza kuscast. Kwa hiyo mimi na imani mwezi wa 11 mwishoni atakuwa amemaliza kazi hii. Daraja hili la Simiyu lina urefu mita 175. Anajenga na barabara unganishi kama kilomita 3. Kwa hiyo nimesema likikamilika nako litaleta maboresho ya barabara yetu, kwa sababu daraja lililopo sasa hivi la Simiyu ni linaruhusu gari kupita hii moja tu, lazima msubiriane. Kama kuna gari inapita kutoka upande mwingine lazima wasubiri mwingine. Sasa hilo tunaenda kuondokana nalo kwa trunk road. Nafikiri Tanzania ni baki ni hilo tu tunaloweza kupitisha gari moja kwa wakati. Sasa tunaenda kuwa na daraja ambalo linapitisha magari mawili kwa wakati mmoja, ambapo sasa ni maboresho mojawapo katika mkoa wetu na kanda yetu hii kwa ujumla. Lakini tuna daraja jingine ambalo tunajenga la Sukuma ambalo linajengwa na mkandarasi mzawa anaitwa Mumangi Construction Company kwa shilingi bilioni 9.78, na yeye yuko naye hatua nzuri za utekelezaji. Sasa hivi kwa asilimia 60 naye alisha nguzo zilishasimama tayari. Sasa hivi na barabara unganishi alikuwa anajenga kilomita 2.3 anaendelea nayo. Kwa hiyo sasa hivi anachofanya ni kuanza maandalizi ya kuweka deki, ambapo na imani naye mpaka kufika mwezi wa 11 kazi hiyo itakuwa imeshaisha, na ndio mkataba wake unavyosema hivi. Kwa hiyo sasa, ndugu wananchi wa Mwanza pamoja na mikoa jirani, mimi naamini sasa kutokana na kuboreka kwa miundombinu hiyo, basi na hali ya uchumi itakuwa zaidi. Na hii daraja la Sukuma nalo liko Magu. Unatoka Magu barabara ya kwenda Mahaha ambayo hatimaye utaenda kutokea Bariadi. Ni fupi kwa almost karibia kilomita 40 compared na hii ya kupita Lamadi.
Kwa leo watu wanaotoka Bariadi wataopti kupita hapa. Na sasa hivi kinachoendelea tena katika barabara hii ninasema kuna mradi wa design ambayo consultant kutoka Ethiopia anaitwa Saba ashirikiana na Watanzania wana design barabara hii kwa kiwango cha lami. Kwa leo itakapokuwa imejengwa, tukishajua ni gharama ni kiasi gani, serikali kisha wekeza ikajenga kwa lami, itakuwa ni njia fupi sana kwa wale watu wa Bariadi watapita hapa katika barabara hiyo.